Kamati Kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yaandika barua kwa Kaimu Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma kuhusiana na malalamiko yanayoendelea ya haki ya dhamana kwa viongozi na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Ndugu wanahabari, nashukuru kwa kuitikia mwito wetu kuja kwenye kikao hiki. Tangu Mheshimiwa Magufuli amekuwa kiongozi wa nchi hii na kukataza mikutano yote ya hadhara isifanywe na wapinzani hususan kwa sababu CCM wanaendelea mikutano hiyo, kumekuwa na kamata kamata kubwa sana ya viongozi wetu na wanachama wetu kwa kisingizio kwamba wamekuwa wakivunja amri hiyo ya Mheshimiwa Magufuli, kwa sababu hakuna sheria yoyote ambayo inakataza mikutano hiyo kufanywa, lakini ni amri tu ya rais ambayo imetolewa, haina mashiko ya sheria, lakini ndio hivyo imekuwa ikitekelezwa. Matokeo yake viongozi wetu wengi sana wamekamatwa na wanachama wetu wengi sana wamekamatwa. Juzi juzi nasikia kuna wanachama kule Chato wamekamatwa kwa madai tu kwamba walikuwa wanataka kuwashinikiza watu wasende kwenye mikutano ya Mheshimiwa Magufuli. Kwa hiyo kamati kuu yetu ilikaa hoteli ya Hilton tarehe 29 na tarehe 30 kujadili mambo mengi pamoja na hili swala la kamata kamata na hususan tabia ya mahakama, baadhi ya mahakimu kuwakatalia dhamana viongozi wetu na wanachama wetu ambao wameshtakiwa kwa makosa ya uchochezi na mikutano inayodaiwa kwa haramu kinyume na Penal Code, vifungu mbalimbali vya kanuni ya adhabu. Sasa tumeamua katika kamati kuu kumwandikia Mheshimiwa Kaimu Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma, ambaye kwa bahati nzuri ni mwanafunzi wangu, nilifundisha evidence kule chuo kikuu, na mheshimu sana, lakini kutokana na mwenendo wa baadhi ya mahakimu wao katika swala la kutoa dhamana, kutafsiri sheria na utendaji wa mahakama katika kutoa dhamana, tumeona tupeleke barua kwake ili aangalie kwa makini na ikiwezekana aingilie na kusitisha na kuhakikisha kwamba kitu kama hiki hakifanyiki dhidi ya viongozi wetu na wananchi wote kwa jumla. Sasa kuna barua ambayo nimeiandika kama makamu wa mwenyekiti, sio kama profesa wa sheria katika law firm yangu, hapana. Nimeandika barua hii kama azimio la kamati kuu yetu kwamba tunamwandikia jaji mkuu tukilalamikia vitendo hivyo na kwamba yeye aingilie kwamba visiendelee. Hivi ninavyosema, nasikia Mheshimiwa Heche alikamatwa juzi siku ya Ijumaa kule Tarime. Heche ni mbunge wetu wa Tarime, na polisi wakamsumbua sumbua, hatimaye walimwachia, na nasikia leo tena wamemtaka arudi kule, na inawezekana saizi yuko mikononi mwa polisi. Sasa hapa nayo barua ambayo baadaye tutawapa nakala ambayo tumemwandikia jaji mkuu, kaimu jaji mkuu. Katika barua hii tunaainisha kesi tano ambazo ndizo mfano wa ukiukaji mkubwa wa mahakama katika kuwakatalia dhamana. Kesi ya kwanza ni hii kesi ya jinai Namba 173 ya mwaka 2017, Mahakama ya Hakimu Mkazi Songea, ilikuwa kati ya Jamhuri dhidi ya Dr. Vincent Mashinji na wenzake wanane mbele ya Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mfawidhi Simon Kobela. Miongoni mwa washtakiwa katika kesi hii, ukimwachia Mheshimiwa Mashinji hapa, alikuwa Cecil Mwambe ambaye ni mbunge wa Ndanda na mwenyekiti wa kanda ya kusini ya Chadema. Vile vile alikuwepo Zubeda Sakuru ambaye ni mbunge wa viti maalum wa Chadema Ruvuma. Alikuwepo Philbert Ngatunga ambaye ni katibu wa kamati ya kanda ya kusini ya Chadema. Pia walikuwemo katibu wa Chadema mkoa wa Ruvuma na mwenyekiti wa baraza la wazee mkoa wa Ruvuma. Washtakiwa hao wote pamoja na katibu mkuu ambaye alikuwa ndio mshtakiwa wa kwanza walifikishwa mahakamani saa 3:30 asubuhi ya tarehe 19 Julai 2017, wakishtakiwa kwa pamoja kwa kosa la kwanza, kula njama ya kutenda kosa kinyume na fungu la 303 la kanuni ya adhabu sura ya 66, sura ya 16 sheria ya Tanzania. Pili, walishtakiwa kufanya mkusanyiko haramu kinyume na fungu la 75 kanuni ya adhabu. Walikuwa wanatetewa na wasomi mawakili Edson Bogoro, Elisius Ndunguru na Daniel Pombona. Sasa kwa vile dhamana ilikuwa wazi, hawa mawakili walitafuta wadhamini ambao walikuwa tayari waje kuwadhamini, na kwa kawaida lazima wawe na vitambulisho. Sasa walipokuwa wanataka kuhakiki vitambulisho vile, hakimu aliamuru kwamba wakafanya uhakiki huo chambers, yani kwa faragha. Lakini kilichotokea ni kwamba kuanzia hapo Mheshimiwa Hakimu Kobelo hakuonekana tena hadi saa 9:30. Wakati yeye ameingia mitini, hawa viongozi wetu wali haraka haraka saa 5 wakarudishwa rumande. Manake nini? Ni kwamba hakimu aliporudi alikuwa bila shaka anajua kwamba watakuwa wameondoka wamekwenda rumande, uhakiki ule hauwezi kufanyika. Kwa hiyo walisota rumande mpaka tarehe 19 Julai ndipo wakapewa dhamana. Sasa izingatiwe kuwa kabla ya hapo washtakiwa hao walishakaa rumande polisi kwa saa 48 kuanzia tarehe 15 Julai 2017 kwa amri ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Kesi ya pili, kesi ya jinai namba 96 ya mwaka 2017, mahakama ya wilaya ya Mbozi, kati ya Jamhuri dhidi ya Musa Mwenengo na wenzake Harun Mwangaya, Given Haonga na Osei Kayanga mbele ya hakimu Cheni. Washtakiwa walifikishwa mahakamani tarehe 19 Julai 2017 wakishtakiwa kwa kufanya vurugu. Washtakiwa wawili wa kwanza ni wajumbe wa serikali ya mtaa kwa tiketi ya Chadema na wengine ni wanachama wa kawaida wa chama hicho. Wote walinyimwa dhamana hadi tarehe 24 Julai 2017. Kwa hiyo kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 24 Julai, karibuni wiki nzima wamenyimwa dhamana. Kesi ya tatu, kesi ya jinai namba 221 ya mwaka 2017, mahakama ya wilaya Chato. Hii kesi mashuhuri sana. Jamhuri dhidi ya Maduka Michael Maduka na wenzake 51 mbele ya hakimu Kato. Washtakiwa ambao ni viongozi na wanachama wa Chadema walifikishwa mahakamani tarehe 10 Julai 2017 wakishtakiwa kwa mkusanyiko haramu kama alivyoeleza hapo juu. Mpaka wakati wa kuandika barua hii washtakiwa hao hawajapewa dhamana. Kesi ya nne, kesi ya jinai namba 23 ya mwaka 2017, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam, Jamhuri dhidi ya Tundu Lissu mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Wilbard Mashauri. Mshtakiwa ambaye ana sifa nyingi tu, mbunge wa Singida Mashariki, mnadhimu wa kambi ya wapinzani bungeni, mwanasheria mkuu wa Chadema na rais wa chama cha mawakili Tanganyika, alifikishwa mahakamani tarehe 24 Julai akishtakiwa kwa kosa la uchochezi kinyume cha fungu la 55 la kanuni ya adhabu.
Mshtakiwa alinyimwa dhamana hadi tarehe 27 Julai 2017. Kesi ya tano, kesi ya jinai namba 440 na 441 ya 2016, Mahakama ya Wilaya Arusha, Jamhuri dhidi ya Godbless Lema, mbele ya mshtakiwa Hakimu Kamugisha, hakimu mkazi. Mshtakiwa ambaye ni mbunge wa Arusha mjini kwa tiketi ya Chadema alifikishwa mahakamani tarehe 8 Novemba 2016 akishtakiwa kwa kosa la kuanzisha chuki kwa madhumuni mabaya kinyume na fungu la 63b1 kanuni ya adhabu. Baada ya kunyimwa dhamana, alikata rufani mahakama ya rufani katika kesi ya jinai ya rufani namba 135 2016 ambapo alipewa dhamana baada ya kusota rumande kwa takriban miezi 4. Mheshimiwa Jaji Rufani Bernard Luanda alikemea tabia ya mahakama na waendesha mashtaka kwa kile alichokisema kunajis sheria ya dhamana na kuwaumiza washtakiwa. Mnakumbuka Lissu alipopewa dhamana, hakimu alisema amempa dhamana kwa kuzingatia kwamba Lissu ni mtu mwema, ana tabia nzuri, ana mlahaka mzuri. Sasa unajiuliza, siku ambapo Lissu alipelekwa mahakamani, hakimu hakujua kwamba Lissu ni mtu ambaye ni mnyofu, sababu huyu ni mbunge, ana nyadhifa karibuni 5 pale, na kigezo kikubwa popote duniani, dhamana sio adhabu, ni kuhakikisha kwamba mtu atakuja mahakamani. Yeye hakimu huyu mfawidhi wa mahakama Kisutu alikuwa hajajua kwamba Lissu ana sifa nzuri. Ilibidi akae siku 3 aandike ruling kugundua kwamba Lissu ana tabia nzuri, au eti kwamba Lissu ana mahakama mawakili wazuri. Sasa hivi ndio vitu ambavyo tunataka jaji mkuu aviangalie. Yeye ndio custodian, yeye ndio mdhamini wa uhuru na haki za Watanzania. Sasa tunamwambia mwisho kwamba kwa hiyo barua hii sio mwito wa kuwataka mahakimu wawapendelee viongozi na wanachama wetu mintarafu utoaji dhamana, bali ni kutaka haki itendeke katika swala hilo bila kuonea viongozi wetu, wanachama wetu na hakika Watanzania wote kwa jumla. Kama nilivyosema, magereza yamejaa. Ukienda magerezani utakuta nusu ya watu waliopo katika gereza ni hawa wanaitwa remandees, mahabusu, na nusu wanakuwa watu ambao ndio wameshtakiwa. Kwa hiyo no, sorry. Barua hii hapa tumeandika tarehe, niliandika tulidraft tarehe 28, lakini ikapitiwa tena kwenye kamati ya maadili. Hili swala muhimu sana, kamati ya maadili iko hapa, wakaipitia, sije ikawa imekengeuka, haikutosha, baadaye ikapeleka kwenye kamati kuu, sije kwa wajumbe wa maadili wakengeuka, na mwenyekiti ambaye ndio mnadhimu mkuu na mzee Tagazwa ambaye ndio mwenyekiti wa baraza la wadhamini. Kwa hiyo hii barua tumemwandikia jaji mkuu, tumeipeleka. Mkitaka kwenda kumuuliza, kamuulizeni.
Kutoka makao makuu ya Chadema, mimi ni Catherine Kahabi, Global Online TV. Usisahau kusubscribe.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, Kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.